Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama ndugu zangu, leo napenda kuongelea suala litakalonusuru ndoa zetu. Kwa nini niongelee suala hili kusema nataka kunusuru ndoa zetu? Leo kuna watu tumekuwa tukiishi katika ndoa kwa mazoea. Kwa nini? Kwa sababu wale tunaoishi nao, kwa maana ya wake zetu, wamekuwa wakituvumilia mpaka wanashindwa kusema, na wengine huamua kuzidhuru ama kuzisaliti ndoa zao kwa sababu ya matatizo tuliyokuwa nayo kina baba. Ni yepi? Tumekuwa na tatizo la kushindwa kuwafikisha ama kuwatimizia katika tendo la ndoa, kwa maana tunashiriki nao, lakini sisi tunafika, wao hawafiki. Na wengine tumekuwa tukipata wakati mgumu, una hamu ya kumfikisha, lakini ukiingia huchukui muda mrefu umeshuka. Na hili haswa ni kosa, ukiachilia ugonjwa pia ni kosa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, unapomwendea mkeo basi usishuke mpaka yeye amalize haja yake. Sasa wengi tumekuwa tunaangalia kuhitimisha kwetu, hatuangalii wenzetu wanahitimisha au la, hatujui kama kiu zao tumezikata au la. Hili ni tatizo. Sasa yawezekana pia ukawa unahangaika kutafuta ufumbuzi kimya kimya. Unawezaje kupata ufumbuzi? Kwanza nitakueleza njia moja bayana, na kwa mapenzi ya Mola ukitumia utaona faida yake. Alhamdulillah. Napenda faida tunufaike sote. Vipi ufanye? Cha kufanya ni jambo hili. Kwanza angalia kinachopelekea wewe ushindwe kumfikisha mkeo ni nini. Kama tatizo litakuwa linatokana aidha na wewe kuwa dhaifu, kwamba ukiingia huchukui muda mrefu unakuwa umefika, utalazimika upate kitu kifuatacho. Tafuta aina ya dawa inayoitwa mshei. Dawa hii mshei, utakuwa unachukua kijiko kidogo, unakoroga kwenye kahawa, unakunywa kwa muda wa siku 11 kila siku asubuhi na jioni. Lakini kwa jioni unapokunywa iwe ni lisali moja kabla ya kumwendea mkeo. Na kama itakuwa unapokuwa katika tendo moyo wako unakwenda mbio sana, basi jambo la kwanza utafanya zoezi lifuatalo. Utachukua dawa inaitwa Sina. Hii Sina utakuwa unakoroga kwenye maji ya vuguvugu, unakunywa mara 3 kwa siku. Kijiko kidogo kwenye maji ya vuguvugu unakoroga, unakunywa mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 anza kutumia mshei kwenye kahawa. Kwa mapenzi ya Allah utakuwa sawa sawa. Na kama uwezo wako wa kusimama muda mrefu ndio umekuwa ni tatizo, kwamba unatamani kuendelea, nguvu na matamanio bado unavyo, ila jamaa analazimika kulala mapema, basi kwa mapenzi ya Allah humshei changanya na dawa inayoitwa mlipu pamoja na haltiti, utatumia kunywa. Kwa hiyo utachukua matayarisho yako, chukua mshei vijiko vitano, vijiko vitano, chukua mlipu vijiko 3, changanya. Alafu chukua haltiti kijiko kimoja, changanya. Alafu matumizi utakuwa unatumia kijiko kidogo kwenye kahawa. Kwa mapenzi ya Allah, insha Allah, Allah atakuondoshea na wewe utaanza kuonekana dereva mahiri ambaye unajali alama za barabarani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alama ya kujumlisha 255784638989. Ite Chief.